Naam, bana mfuatiliaji wa King Po TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Bana, tupo kwenye chumba cha Mustafa na leo kidogo tumekutana mambo ya ajabu, mambo ya kutisha kiukweli, na hata wewe mfuatiliaji wa King Po TV utakwenda kufahamu na utakwenda kuamini kile ambacho nakwambia kwamba si jambo jema ambalo limeweza kumtokea Mustafa, na tujajua sababu ni nini, na ndio maana tulipopigiwa simu tu tukasema tuweze kufika nyumbani kwa Mustafa haraka iwezekanavyo, na kweli tumeweza kukutana naye hapa, na hali ambayo tumeweza kuiona ni nzito kwa kweli. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa kuweza kufahamu kile ambacho tumekuletea kutoka kwa Mustafa. Mustafa, habari bana?
Safi kaka, kwema.
Kwema, pole sana bana.
Shukrani ndugu yangu.
Bwana, tumepigiwa simu na dada yetu Winnie na akatuambia kwamba hali sio nzuri kwa upande wako. Sasa ningependa kufahamu ndugu yangu, kabla hata kuongea na Winnie nikasema hapana, ngoja nizungumze kwanza na wewe ili tuweze kufahamu hali hii iko vipi.
Ndugu yangu, hali ni mbaya kama unavyoiona. Hivyo mimi sijiwezi hapa. Mimi sasa hivi kusaidiwa na kina Winnie ndo wanasaidia kwa kila kitu. Sasa hivi hali yangu haielezeki.
Okay.
Naumwa vibaya ndugu yangu.
Naumwa vibaya.
Naumwa vibaya sana. Yaani hapa homa sio homa. Sijui ugonjwa gani. Naumwa vibaya. Na kila nikitoka kidonda baadaye kinabadilika. Pale kwenye kidonda panaota nywele. Nywele zinazotoka ni ndefu. Yaani kama tuseme sijui nyani, sijui mbega, hata sijui yani ndugu yangu.
Na ilianzaje labda?
Ilianza taratibu taratibu hivyo hivyo, maana nilikuwa nahisi na jipu hapa nyuma kwenye mgongo hapa. Ile jipu bwana likaanza lilivyokuja kupasuka, likaja baada ya kupona sasa likaanza kuota manyoya. Yaani misri ya nyani ya upaka hivi. Sema kwa sababu lipo sehemu mbaya hapa karibu na makalio, ni kweli siwezi kukuonyesha. Ila tu sasa hivi hapa kwenye mkono hapa kuja huku kwenye bega huku kote huku, umeona huku kwenye makwapa huku ndio nywele zimekuwa ni nyingi.
Yaani nywele zimekuwa ni nyingi.
Yaani naota nywele mkono huu hapa, watu wanavyoona huu wote wafanyi kazi. Yaani hapa kote kuna nywele, hapa mkono wote una nywele.
Msaada mkubwa ni Winnie peke yake. Yule dada mwingine yuko wapi?
Wote wananisaidia, nisiwe mnafiki.
Okay. Maana natamani mweza kumzungumzia Winnie peke yake.
Wote wananisaidia, ila Winnie namuona yuko karibu sana, ananijali sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Maana mkono wote umekuwa mweusi huu, watu unaona huu. Wote umekuwa mweusi, yaani nikikufunulia hapa mwenyewe utashangaa. Hali yangu imekuwa mbaya sana sasa. Yaani hapa nimeongea na mjomba wangu, lakini nimemueleza hali halisi. Hapa shida tupate nauli turudi tu nyumbani kwanza kule nikatibiwe. Anasema kwamba alivyoangalia, anasema kwamba yule jamaa hakuondoka kwa wema. Jamaa na kundi lake. Kwa hiyo ameungana na kundi lake ndio amenifanyia mimi ubaya kuniweka kitandani. Sasa hivi na mambo mengi ya kufanya. Sababu hata pikipiki yenyewe hiyo sio ya kwangu. Muda wote bosi anaichukua kwa sababu wiki sasa sijapeleka hela yake. Huo mkono nao ndo unazidi kuwa, yani ndo unazidi kuwa mweusi, yani sehemu nikijichuna kidogo nikajikuna pakatoka kipele. Basi lazima paote manyoya. Yaani sehemu yote yenye kidonda.
Na huko nyuma umesemea karibu na nako huko hivyo.
Ya kupo hivyo hivyo ni peusi. Hapo pia ni pana nundu pamevimba. Palikuwa na jipu. Ile jipu lilivyopasuka pakaanza kuwa kweusi kote.
Baada ya husi nikaona baadaye nikishika hivi naona kabisa nikishika rahisi hisia za manyoya kabisa. Yaani nywele zinakuwa nyingi kuliko maelezo, yani zinakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo hali yangu ni mbaya. Hali yangu ni mbaya sana ndugu yangu. Hapa sijui hata nafanyaje. Sijiwezi.
Pole sana kwanza, maana ni jambo zito na najaribu kulifikiria, najua mpaka nakosa hata cha kuweza kuuliza kwa sababu namna ambavyo umeweza kutuzungumzia kuhusiana na hilo tatizo lako ise bado linanishangaza sana. Na mjomba amesema kwamba kundi la watu wabaya wanakuwa kwa sasa, na amezungumza labda kwamba walifanya kitu gani labda kwa yeye namna ambavyo waliweza kutazama,
Yaani wale jamani hao wanikomoe. Kwa hiyo nahisi wamejua kinga zilipokaa, wameziua kinga zangu mimi, ndio wamenifanyia ujinga. Kwa hiyo ndugu yangu, yaani mjomba alichosema nirudi tu nyumbani pale anitibie na haya matatizo yatakwisha kabisa.
na yeye aweze akakutibia ukiwa
Huu ugonjwa ni mkubwa. Hii tatizo ni kubwa. Hii tatizo inabidi nifike nyumbani kabisa kwenye mizizi kule. Kila kitu kitakuwa sawa. Ila kwa sasa hivi
wewe mwenyewe ushapata labda kuona labda kupitia hata maono kwamba watu wanakufanyia vibaya, sababu naamini kwamba kwa kipindi cha nyuma ulikuwa ni mtaalamu. Sasa hawezi kukosa kupata maono, ama ndio umepoteza kila kitu.
mimi nimepoteza kila kitu, lakini ndoto naoteshwa. Yaani nimepoteza kila kitu ila ndoto tu. Naota naona wanavyonichezea wafanya. Naona ila ndio kwa sasa hivi cha kuwafanya sina. Kwa hiyo hapo mpaka nifike tu nyumbani.
Kwani mjomba alivyokuwa anakupa ile dawa ambayo ilimkamata yule jamaa hakukupa na kinga, kwa sababu ikitokea jambo baya iweze kufanya kazi?
Alikinga nyumba, nilikinga hii nyumba. Kwa nikitoka tu nje ya nyumba hii ndo msala wanikuta. Kwa hiyo hapa imenianzia kijiweni, nilianza kwanza kusikia mwasho kwenye mkono huko. Baadaye huko nyuma kutoka vipele huko, kutoka ile jipu na kuwa peusi na kuanza kutoa manyoya, mimi nikapotezea, nikachukulia kawaida. Ila sasa huu mkono sasa nipo kijiweni pale nikaanza kuwashwa. Mkono mzima ukaanza kuwasha. Kila nikikuna nyama zinabanduka hizi. Nyama zinavyobanduka, ndio ukikaa kama nusu saa unaona yani panakuwa peusi, mkono mzima unakuwa peusi. Alafu vinyweleo vinazidi kurefuka ni kwenye vile vipele, kwenye vile vidonda. Vinywele vinarefuka, vinyweleo vile vinakuwa virefu zaidi. Kwa sasa hivi hapa ndugu yangu, hata nikitoa ili ikanga mwenyewe utanionea huruma. Hali yangu ni mbaya ndugu yangu. Niko hoi. Hata sielewi.
Hili ni jambo zito sana, na pengine labda nitajaribu kuzungumza na dada zetu, sijajua kama wote wapo, maana mimi nimemwona Winnie peke yake. Kwa hiyo nitajaribu kuangalia kama Neema atakuwepo naye pia tuweze kuzungumza. Kwanza tuangalie harakati za kuweza kuanza nazo kwa kipindi hiki cha awali, maana yafaa pia uwe na uangalizi wa hali ya juu sana, maana ni kitu kikubwa sana. Na sijajua Winnie, njoo, unaweza ukatufunulia hapo kidogo. Mada, pole sana ise. Pole sana Mustafa ndugu yangu.
Shukrani kaka, nashukuru bwana. Pia nashukuru kwa ukaribu.
Kwa vita ndo kama inaanza. Mimi nikajua kwamba vita ndo imemaliza mwendo, kumbe ndo kama inaanza. Na mjomba amekwambia ni kundi la watu.
Kaka, hii vita bado mbichi kabisa. Yaani hii vita kama ndo inaanza, ndo mbichi kabisa yani.
Kwamba watu wenyewe wamejipanga vizuri, wako vizuri, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yatakwisha. Maana nimepewa mitihani mingi sana na nimeiweza. Kwa hiyo hapa si ushangai, ni kipimo tu huyu. Mwenyezi Mungu anatupima basi. Hatuone subira yetu iko wapi, hatuone moyo wetu uko wapi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kila kitu kinachonitokea.
Hivi mpaka Tanga kutoka hapa ni kama kiasi gani nauli?
Yaani hapa nauli Tanga kwenda ni 30,000 tu, ndio nafika mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani. 30,000.
Tuseme 34. Unafika nyumbani utakuwa unarudi tena 34. Bado hujatumia daladala, hujatumia nini, bado hujala, hujafanyaje.
Hiyo ni kwa usafiri wa public, si ndio?
Public.
Kwa kawaida ni masaa mangapi? Labda nihesabie mimi kwa upande wa private car inakuwaje? Masaa mnachukua ni masaa mangapi mpaka kufika?
Kwa private car ukachukua masaa 5 6. Sawa, kwa gari la basi masaa 7 mpaka 6 wamefika. Ndio.
Masaa 5 6, tufanye makadirio kama 7 tu, yani maximum. Tufanye kama masaa 7 kwa mwendo wa ustaarabu. Kwa maana kama tukisema sisi twende kule hatuwezi kukimbiza wakati wewe bado upo katika hali ngumu, inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo tufanye kama masaa 7. Masaa 7 kipindi tumeenda, nazungumza na kameramani. Kipindi tumeenda kule kijijini Morogoro tulitumia masaa mangapi?
Yeah. Kama 6 hivi ama 7.
Kama 6 ama 7.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kukawa kumelingana.
Yeah, inawezekana. Maana kule ni Morogoro kijijini. Yeah.
Saa 6 ama 7. Sawa, tushapata takwimu yake. Mjomba amesema jambo liwe kwa lini?
Yaani muda wote hata sasa hivi kama nitapata nauli, nikipata na hela ya kununua vifaa, mimi sasa hivi naondoka.
Okay.
Sasa hivi bado mapema kuna gari ya mwisho ile. Naweza nikaiwahi.
Yaani hapa ninachozungumzia sio kwenda kwa gari zile za umma. Inabidi tuende kwa usafiri, hata ofisi ya King Paul TV itatusaidia, mimi naamini. Ndugu yetu aweza akakataa kutupatia usafiri, lakini labda tu mambo ya hapa na pale ndio tutaangalia namna gani ya kuweza kupambana nayo. Au unasemaje?
Sasa mimi nitakavyokuwa tu.
Hapa sisi hatuwezi kukubalika kwenda kule kijijini.
Ni kwa nini msiende kati nyinyi ndio msaada wangu? Lazima mfike, nyinyi ndio msaada wangu. Uliobaki siwezi kuwakatalia muende. Basi mtafika tu inshallah, tutafika. Kama bosi wenu akikubali kutupa usafiri basi inshallah tutafika.
Na kuna muda gani mkono unakuwa unakusumbua zaidi?
Mkono unauma ni kama umekufa ganzi, yani hapa ukifinya hivi sisikii maumivu. Tokuminya hivi. Sisi chochote yani si kwenye mkono. Yani nipo tu yani sielewi.
Ila kutembea unatembea.
Bado kutembea yenyewe yani kuanzia hapa kwenye kiuno hapa kwenye kinundu hichi kinauma vibaya. Yaani kisimama tu yani nahisi kabisa naanguka. Bora nilale hivi, nikilalia hivi kinakuwa afadhali. Ila nikisema nisimame maumivu yake si kama mtu anakupiga shoka la kiuno. Ndugu yangu.
Pole sana.
Nashukuru kaka.
Nisikuchoshe ndugu yangu, mimi ngoja kwa sababu na nimeona pia Sister Neema naye kaingia hapo. Itakuwa ni vizuri zaidi kuweza kuzungumza nao. Kwa hiyo nisikuchoshe. Wewe tukache pumzike, alafu mambo mengine yataendelea. Au una chochote cha kuweza kuzungumza?
Mimi sina chochote cha kuweza kuzungumza zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila mtihani anaonipatia, kwa kila riziki anonipatia, kwa kila matatizo ninayoyapitia, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nawashukuru wanaotuunga mkono kutusaidia, ukiwemo wewe na kampuni yako. Tunawashukuru, hamjawahi kututupa, mpo na sisi mwanzo mwisho. Tunawashukuru pia, Mungu azidi kuwaongezea riziki, azidi kuwaongezea katika kazi zenu, azidi kuwaongezea mafanikio. Inshallah Mungu afanyie kheri.